Ruvu Shooting dhidi ya Simba live from Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Magharibi hii alama tatu zinakwenda kuaniwa hapa katika pichi ya dimba la Benjamin Mkapa. Miwili na kupoteza michezo saba. Hawa ni Ruvu Shooting katika michezo mitano iliyopita hakupata ushindi wowote zaidi. Wadau wakubwa kwelikweli wakiwa wanafuatilia mnyama anakwenda kufanya nini mbele ya Ruvu Shooting. Hussein Masalanga kama kawaida langoni wakiwa wanakwenda na mfumo wa 4-4-2. Rashid Juma Mutabibwa, Abal Kasim Suleiman akiwa amerejea leo katika kikosi kikosekana katika mchezo uliopita. Kikosi cha Simba, Aishi Manula, Augustino Cross, Sadio Kanoute, Muzamil Yasin Said na Clatous Chota Chama. Kule mbele Moses Phiri, John Raphael Bocco akiwa amerudi tena leo. Wachezaji wawili tu ambao wamekosekana katika mchezo ule uliopita, Pape Ousmane Sakho na Kibu Dennis. Michezo mitatu kwa upande wa Simba. Charles Boniface Mkwasa Master miongoni mwa makocha bora. Juma Mgunda kocha mkuu wa Simba. Na shughuli imeanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu sana katika NBC Premier League, Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club. Chama kaiacha kwa Muzamilu, jaribu kuiweka sasa mawindo ya Simba kwa Ruvu Shooting, wanafanya nini? Moses Chama alikwenda kupokea ule mpira, Clatous Chota Chama kaenda kuondolewa ule mpira pale pale alipo. Kona ya pili hiyo kwa Simba, Mohamed Hussein Zimbwe jaribu kuweka ndani ya nafasi kwa Simba. John Raphael Bocco is back. Mapema sana hii, na mashabiki wa Simba katika furaha ya mapema katika mchezo huu. Kona fupi ambayo alikuwa ameanza Chama kwa Mohamed Hussein, ikaenda alipo John Raphael Bocco, akaenda kuambia nimerudi. Rafiki wa nyavu John Raphael Bocco akifunga bao ile pale pale alipo mlinda mlango Hussein Masalanga. Ruvu Shooting miongoni mwa nafasi ambazo ilitengenezwa ilipigwa na Mohamed Hussein katika nafasi ambayo alikuwepo John Raphael Bocco akaiweka ndani ya kamba. Simba wanajaribu kusogea tena walipo Ruvu. Pili kaiweka kwa John Raphael Bocco. John Raphael Bocco kwa dakika ambazo amecheza unaona kabisa. Tidi Juma kashaiweka kwa Haruna Chanongo. Chanongo anaoneka ndani mpira kina anakataa Henock Inonga. Chezwa mara nne katika mchezo huu mpaka hivi sasa. Bocco John Raphael jaribu kuingia nao sasa, ameiweka ilipofika Shomary Kapombe. Chama kwa Bocco. John Raphael Bocco. Dakika 18 zimetosha tu kwa John Raphael Bocco kuweka kambani mabao mawili kwa Simba. Bocco is back. Simba wanaweka kambani bao la pili. Simba wanaweka kambani bao la pili. Tazama, ilianza ile pasi kwa John Raphael Bocco akaiweka alipo Shomary Kapombe. Vipas kwa Chama naye akamwachia John Raphael Bocco akaiweka kwenye dari kule alipo Hussein Masalanga na kuweka ndani ya kamba. Mabao mawili kwa Simba. Huyu ndio Bocco, yule ndio huyu John Raphael Bocco. Wana kazi kubwa kweli kweli. Ruvu Shooting. Moses Phiri. Piri anajaribu kuingia mwenyewe ndani, lakini mwamuzi anasema ni foul. Foul, anakwenda kucheza ule mpira Simba. Amewekwa chini Moses Phiri na Tariq Abed.
Kucheza mpira Simba. Chama kamata mlinda mlango Hussein Masalanga. Hussein kwenda kuzuia mchomo ule wa Clatous Chota Chama. Akimeza kama ilivyo ile. Shot on target 4. Okra Magic nafasi Phiri. Oh! Off target. Alikwenda Simba. Moses Phiri ikaenda kupiga nyavu za pembeni zile. Nchimbi jaribu kupita Frank Nchimbi, mpira anakwenda nje, goal kick. Kaka mkuu kwa upande wa Ruvu Shooting alisogea kaiachia ile, lakini mpira umekwenda nje. Sadio Kanouté kaianza kwa Chama. Hey. Kosi Phiri. Mwamuzi anasemaje? Leo akiwa anaingia sana Shomari Kapombe kwenda kukutana na Salum Kipaga. Kaisosele kwa Shomari Kapombe, Chama weka tena Phiri, kamata mlinda mlango Mzamiru kwa Chama. Augustine Okrah jaribu kucheza kwa John Raphael Bocco, hat-trick bila shaka. Oh, Bocco anaisusa Hussein Masalanga ni kamata. John Raphael Bocco alikwenda kulala mzee mzima Frank Nchimbi, kila akaenda kusimama imara mlinda mlango Hussein Masalanga. Kanoute hiyo hapo, fanya haraka kupiga ule mpira Shomari Kapombe. Masalanga imekuwaje? Kati pasi inatolewa ile kwa Shomari Kapombe, alikuwa onside. Simba akiwa anatabasamu. Bocco alikwenda kuifinya akalala Frank Nchimbi. Hiyo hapo cheleza akalala, kainuka Nchimbi akaangalia, lakini Masalanga akawa imara katika milingoti mitatu na kuinusuru Ruvu Shooting na kukataa labda pengine kadi ya njano. Kadi ya njano imekwenda kwa Salum Kipaga kwa mchezo ambao sio kiungwana wa Sadio Kanouté. Wanaopoteza Ruvu. Mzamiru Chama kaweka Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, show me the way. Shomari Salum Kapombe akiwa kama anaomba dua hivi. 3 kwa Simba. Na kitu kizito kweli kweli. Hussein Salum Masalanga na Frank Nchimbi inabidi watabasamu tu sasa, kwa sababu hakuna namna, hakuna jinsi. Chama Clatous Chota aliweka kwa Shomari Kapombe, alichofanya ni kuachia tu ili shuti katika lango la Ruvu Shooting na kuandika bao la tatu kwa Simba. Show me the way. Nyavu zikitikisika mara tatu. Majasho majasho. Juma Mgunda, tabasamu kubwa kwa Shomari Kapombe kwenda kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté ambaye ameshindwa kuendelea. Sadio Kanouté, Simba amebadilisha zile nywele. Chabibwa weka kona moja ndani kwenda kucheza Shimanula. Mwamuzi asema ni foul. Mohamed Hussein akiwa anaiomba John Raphael Bocco, imefika alipo Bocco, kile mwamuzi msaidizi nambari 1 Omar Kambango anasema hapana. Tazama hiyo hapo, kati inatolewa ile, Bocco alikuwa onside.
Katika usahihi wa kuendelea na shughuli, John Raphael Bocco kwenda kufanya mabadiliko Ruvu Shooting. Abal Kasim Suleiman kinara kwa upande wa Ruvu anakwenda nje, jaribu kusogea nayo Haruna, kapenyeza nzuri Rashid Juma tayari ukishautea Shafi Muhammad jaribu kuingia nayo ndani, mtafuta Sadat Ahmed. Dakika 45 zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Simba ambao wamezitumia vyema kwa kupata mabao matatu. Ruvu Shooting bado hajapata kitu. Na mkaribu sana kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Dakika 45 za kwanza Simba wakitumia vyema kwa uongozi wa mabao matatu, Ruvu Shooting wakiwa hawajapata kitu. Tusubiri tuone kipindi hiki cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani kitatoa majibu ya dakika 90 za mchezo wa leo, mchezo nambari 98, kwamba nani anachukua alama zote tatu. Mwamuzi Isihaka Mwalile akianzisha dakika hizi 45 za kipindi cha pili kupata dakika 90 za mchezo mzima. Anaopoteza ule mpira Chama Ali Kombo jaribu kupita nao Shabani Msala kwa Haruna Chanongo, Michael Aidan Chanongo, Haruna jaribu kusogea nao kwa kasi, Haruna anawekwa chini, ni foul. Alikuwa anaondoka Haruna Chanongo. Rashid, mpira unakwenda kuchezwa na Aishi Salum Manula, unakwenda nje, kona. Alipiga vizuri sana Rashid Juma, alivusha ukuta ule ukapita na akaenda kucheza Rashid Juma. Juma anajaribu kupambana nayo, anapita nayo Rashid Juma, cheza tena Manula, alipita akanyoosha, akaenda kufanya save Aishi Salum Manula. Clatous Simba meno amekwisha toa Chama, kayoka katika njia Augustine Okrah. Okra alikuwa anamwangalia tu Hussein Masalanga, kaenda kumuondoa kwenye timing ile. Poki Mwakinyuke Piri Chama. Hey. Kama lakini mpira wake wa mwisho umekataa ule, hiyo hapo akapotea Frank Nchimbi, lakini mpira wa mwisho kaenda nje. Kibu Dennis, Kibu D Chama jaribu kucheza na kataa Frank Nchimbi. Watara, Watara off target. Victor Patrick Akpan Muzamilu jaribu kuweka Phiri, Phiri kona, Moses Phiri ule walipo Ruvu Shooting kaenda kutoa nje nahodha Shomari Salum Kapombe. Victor Patrick Akpan Mzamilu kaiacha kwa Chama. Mzamiru Yassin jaribu kusogea nao sasa, Mzamilu kwa John Raphael Bocco. Bocco! Bocco, Bocco, Bocco. John Raphael Bocco. Hattrick. Mashabiki wa Simba katika kilele cha furaha. Tazama, ulianza ule mpira kwa Chama Clatous Chota kwa Mzamiru Yassin Said, akaitoa ile kwa John Raphael Bocco, akamwangalia Hussein Masalanga amekaa wapi, akaipeleka far post na kuiandikia Simba bao la 4, ikiwa ni hat-trick katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Pombe, pasi imefika hiyo, Augustine Okrah anapambana kwa kweli, Okra kona,
Sabu, sabu, sabu.
Masalanga Hana la kusema tena, alipita Augustine Okrah. Mabadiliko wachezaji wawili kwa Simba, Kibu D Chama Clatous anakwenda nje, chukua nafasi Kibu Dennis Prosper jaribu kukaa katika imara tena. Rashid Juma katika lango la Simba kaiweka ile, lakini ilikuwa na kasi mno, tofauti na kasi ya Sadat Mohamed. Amefika Kenneth Wilson Juma Kafinya anaambia mko wapi? Ni wape Chama. Chama mpira umekwenda nje. Kenneth alifika, jaribu kuondoka sasa Simba. Kibu Dennis, Kibu Firi, Kibu Dennis Prosper kama hayupo hivi. Chama alikwenda kumwekea ile Kibu D. Chama anajua sana boli, ana utulivu, ana macho ya kuona. Kibu Dennis ilikuwa sogea tu apunguze ile distance, pengine angeweza kupata usahihi wa kupiga ule mpira. Kaipeleka alipo Hussein Salum Masalanga, kiingia Nasor Kapama. Sevu za Aishi Salum Manula toka kwa Rashid Juma Mutabibwa. Sevu nyingine hiyo hapo, alisafiri na kwenda kuupangua ule mpira Aishi Salum Manula. Shaka katika njia sasa, Mohamed Hussein Kibu akiwa anaiomba, akapewa Kibu lakini haijafika alipo. Cheza vizuri Roland Msonja. Chama Clatous Chota Chama akamwekea Jenerali Moses Phiri. Piri kaipeleka alipo Hussein Masalanga. Ngome imefichwa ile. Alidrive vizuri akafinya kwa Roland Msonjo, akaenda chini, lakini mpira ambao alikuwa amepiga umeenda alipo Hussein Salum Masalanga. Pamoja na kuruhusu mabao manne, bado iko vyema sana katika milingoti mitatu. Linda mlango Ruvu Shooting kwa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Manne Muhilo akiwa anafuatilia kabumbu ya vijana wake wa Dar es Salaam, Ruvu akitokea pale Pwani. Ali Kombo, Farid Said, cheza Manula, mpira unakwenda nje off target. Hey! Alikwenda kucheza ile shuti lakini ikapita pembezoni mwa lango la Simba. Wafanya jaribio zuri Ruvu. Farid Said jaribu kucheza mpira wake na kucheza Manula, inakataa, inaondosha Mohamed Watara. Hey. Chama Chama, hey. Kateswa mtu pale. Okra jaribu kupita nayo sasa. Moses off target tu hiyo hapo, akaenda chini Farid Said akaekea tena Jean Moses Phiri akaiseti, lakini imekataa, ikaenda juu ya lango. Jaribu kucheza, hiyo ndio ambayo alikwenda kucheza Aishi Salum Manula mpaki mwa Kinyuke, mpira wake Almanusra pita alipo Aishi Salum Manula. Then Chama tena. Mwamuzi amemaliza pambano dakika 90 za NBC Premier League katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amemaliza shughuli yake Clatous Chota Chama anaenda zake ndani, shughuli imemalizika. Tazama, alikwenda kuteswa Farid Said, amefanya kazi kubwa, alikwenda kuteswa bwana mdogo Farid. John Rafael Bocco mabao matatu katika mchezo wa leo.
Burudani kwa John Bocco akiwa anakabidhiwa mpira wake. Full time Ruvu Shooting 0 Simba 4. Hadi wakati mwingine, kwa heri.